Kuna mtu hapa na miaka 44 bado anajihesabu ni mwanamke kijana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio unatakiwa mfano wa kusaidia yule mwenye miaka 19 anayeingia kwenye ndoa kupata akili ya kumpenda mme wake. Lakini kama wewe huna akili, na ndio maana unamtukana mme wako, ndio maana unamdhalilisha barabarani, ndio maana unamsema kwa marafiki zako, ndio maana unamuona si kitu eti kisa amekosa hela. Hiyo akili huna, utamtiaje mwanamke kijana akili? Mmeambiwa ni mwili mmoja, msaidiane, mbebane, muhurumiane, muelezane ukweli. Lakini wewe unamdharau kwa sababu kuna upungufu ambao anao, ambao umeuona. Hata kama ana elimu, hata kama ana hela, hata kama ana chochote, umeambiwa mwanamke mtakatifu, mwanamke asiyekuwa msingiziaji, mwanamke ambaye ni anayefundisha, yule anatakiwa ili awatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na watoto wao. Kwa hiyo unatakiwa utiwe akili, akili ya ndani. Ukiwa na akili ya ndani hautaweza kumchukia mme wako eti tumechokana. Mmechokana, ulilazimishwa ukafungiwa kamba. Bwana Yesu asifiwe. Huo upendo ulikuwa umetoka wapi na ukaenda wapi? Upendo unatakiwa uongezeke, sio upungue. Kila siku uongezeke. Tafuta mbinu ya kuongeza upendo kwenye nyumba yako. Tafuta njia ya kuongeza upendo. Nilikwambia tena, hakuna mwanamume yoyote duniani mwenye ujanja kwa mwanamke mjanja. Mwanamke anayemjua Mungu, anayejua kubembeleza, anayejua kuhurumia, anayejua kusamehe, anayejua kuomba, anayejua kupenda, mwanamume hana ujanja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunachokosea ni kutumia mawazo ambayo hayana akili ya Mungu. Anatafuta wanawake watakatifu watakaowatia wanawake vijana akili. Si ya akili ya kidunia tunayoijua, ni akili ya kimungu inayoongozwa na upendo wa ndani wa Kristo. Usiyohesabu makosa ya mtu, usioona chongo. Maana inawezekana unaona chongo kwa mwenzako, lakini ndani kuna boriti kwa kwako ulioni. Ule upendo wa Kristo ndiye anayetafuta huyu mwanamke. Kwa hiyo wewe kama umpendi mume wako, yani hapo ulipo, yani huna akili. Sijatukana, ni Biblia. Ndio anasema uwatie wanawake vijana akili. Wangekuwa na akili wasingetiwa akili. Kwa wanatiwa akili kwa sababu hawana akili, na wanatiwa akili ili waweze kupenda. Yaani angalia akili wanayopewa ni ya nini eti? Wawapende waume zao na watoto wao. He? Kwa hiyo kupenda pia unatakiwa uwe na akili kwenye ulimwengu wa roho, ili macho yako yamuone wewe mwanamume ni kijana kila siku handsome. Macho yako yamuone bado ni mbichi. Macho yako yakianza kuona ameanza kuzeeka, ameanza kuwa na mvi, ngozi imeanza kuchoka, hapo ndiko ambako unaanza kukosea. Lakini wewe hujaacha makeup, wewe unajiona mzuri maana umepaka makeup. Piga poda, piga makeup, piga kila kitu, sugua uso. Yeye afanye afu unamuona yeye kazeeka. No. Tafuta upendo wa ndani, akili ya ndani, ili ule upendo uone kutoka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza nini? Nazungumza vitu vinavyoweza kukusaidia uwe mlinzi bora kwenye lindo lako, ambao umewekwa mlinzi kwa mume wako na familia yako. Cha kwanza nimesema zidisha upendo, ni upendo. Cha pili maombi. Cha pili maombi. Maombi. Fanya mazoezi ya kuomba. Fanya mazoezi ya kuomba. Haijalishi kwamba unajua kuomba au hujui kuomba. Unachojua ni kwamba wewe ni mlinzi.
Kwa hiyo wewe ni kila wakati ni wajibu wako kukaa kwenye lindo. Ni wajibu wako kupiga magoti asubuhi kumwombea huyo mwanamume, kupiga magoti mchana kumwombea huyo mwanamume, kupiga magoti usiku kumwombea mwanamume. Si kazi yako kutafuta simu ya mume na kusearch message. Hapana, hiyo sio kazi yako. Sio kazi yako kuangalia miss call. Sio kazi yako kusearch kwa nini ameweka password. Oh, hapana, iko password ya Yesu ambayo ni maombi. Yanaondoa kila kitu, yanambadilisha, anabaki kuwa wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiibiwa kwenye lindo utadaiwa. Ukiibiwa huyo mwanamume utadaiwa. Biblia haijakosea kusema mwanamke atamlinda mmewe. Kwa hiyo akiibiwa utadaiwa. Kwa nini ameibiwa? Wewe unalalamika mwanamume malaya. Mungu anasema kwa nini mwanamume huyo ameibiwa na nimekuweka kwenye lindo? Nimekuweka kwenye lindo, wewe ni mlinzi. Maana yake ulilala. Maana yake ukubeba silaha. Ukusimama kwenye zamu yako. Ukulia, ukuomba, ukuomboleza. Maana nimekuweka wewe ni lindo. Ukae kwenye lindo, nikakupa silaha ya maombi. Nikakupa silaha ya maombi. Nikakupa silaha ya neno langu. Lakini vyote umevitupa, ukaanza kutafuta message. Ukaanza kutafuta amechelewa nyumbani, amepita kona ipi. Ukaanza kutafuta amempigia nani leo. Hiyo simu haina maana kwako kabisa. Haina maana. Kama umeshika tu, umekuta imeita, umechukua, umemwambia chukua simu yako, yasikusumbue nani anayepiga.
Na kama amekupa uhuru wa kushika simu yake usachi chochote.
Yaani kushika kama umempa, umechukua hapa ukampa, haina shida. Haijalishi hata kama ulikuwa unapiga simu yako, umechukua ili upige ya kwako hapo, ukaingiza namba yako alafu ukakutana na message inasema hi baby, nimekumisi sana. Yaani yule mke wangu ni fala kabisa, hajui hata hivyo vionjo ambavyo unanipa. Sasa wewe kama mlinzi, wewe kama mlinzi, wewe kama mlinzi unatakiwa uanze kujiuliza, oh, ni wapi sikuziba mlinzi akaingia, ukazibe pale ambapo uliacha mwanya. Ni wapi, ni silaha ipi sikubeba? Mbona nililala? Uache kulala, uamke ufanye mazoezi. Hiyo sio kazi ya kuanza kulalamikia message, no. Hapana, adui hawezi kukuibia kwenye lindo, adui hawezi kumuiba mme wako. Hiyo ni ubabaishaji tu. Bali wewe mwanamume una uhakika ulianza naye wewe? Sawa, kama ukuanza naye alafu ukampenda, alafu ukawekwa kuwa mlinzi, usikubali aibiwe ukiwa kama mlinzi. Akiibiwa umekubali wewe, umekubali wewe. Niliwaambia tena hapa siku moja. Niliwaambia siku moja. Mimi nilivyoolewa nilikuwa naomba maombi mafupi sana. Lakini naamini kwenye ulimwengu wa roho alikuwa na effect kubwa sana. Nilikuwa napiga magoti asubuhi ni sheria, mchana na jioni. Hata inikute wapi hiyo mchana, nilikuwa napiga magoti muda niliopanga, naomba. Nikipiga magoti naomba kitu kidogo tu. Mungu, ninakuomba huyo mwanamume huko aliko, anapokutana na wale wanawake wataabishaji, wanawake wabadilishwe, waote ndevu, wavae suruali, aone ni mwanamume mwenzake. Na chochote ambacho unakiomba kwa imani kinakuwa, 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 kinakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumeitwa eti. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho ni mazuri. Mafundisho ni mazuri lakini muda umeshaisha. Ila tu mimi nilikuwa nataka kuongezea kwenye kipengele kimoja. Nina miaka inaenda kuwa 6 sasa kwenye ndoa. Kwa hiyo naweza nikasema na experience kwenye ndoa. Lakini
Jamani, namlinda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niseme kwa upande wangu, Niseme kwa upande wangu, madelila hawapo. Madelila hawapo yani madelila hawapo siku hizi. Yani mwanaume hata kama awe vipi, awe mkorofi vipi, lakini akiwa Delila, utafua, utaosha vyombo, utamsaidia kila kazi anayohitaji kusaidiwa. Hata kama una mia, lakini kama ni Delila, maisha yanaenda. Lakini tu mimi niseme kwamba madelila hawapo. Madelila hawapo.
Mwapoteza wenyewe.
Sisi hatujawapoteza mwalimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii ukija nyumbani umetoka kazini huna mia, unaambiwa we ni wa kazi gani hapa? Kama huna mia, we ni wa kazi gani? Lakini kama ni Delila anakuhitaji, mbona maisha yanaenda? Mimi niseme tu kwamba tunahitaji neema ya Mungu, tunahitaji neema ya Mungu. Bila neema ya Mungu kwenye ndoa mambo ni magumu.
Amen. Amemalizia vizuri. Ndoa inalindwa na mwanamke kwa njia ya maombi na neno la Mungu. Kwa hiyo mwanamke akiwa mlinzi mzuri, nilikuwa naendelea hivyo vitu ambavyo vinasaidia kwenye hiyo na ni moja tu ya ulinzi, viko kama kadhaa, nilikuwa nimeviandika hapa kama 8, 9. Sasa nilikuwa cha pili tu. Hata hivyo viwili ambavyo tumevizungumza, upendo na maombi, ikisimama kwenye nafasi yake huyo mwanamke akiomba sawa sawa, akitumia sasa neno la Mungu, hiyo neema ya Mungu inakuwa juu yenu. Hiyo neema ya Mungu inakuwa juu yenu. Ila kwa akili za kibinadamu ni ngumu. Na ndio maana ni lazima mwanamke awe mlinzi kama Biblia ilivyosema. Tungeendelea ungekuja kuona kuna mahali mwanamume anakuja kutekwa. Atatekwa na mwanamke malaya, ataambiwa maneno na mwanamume anaenda kama kondoo anamfuata mpaka anaingizwa ndani. Lakini wewe mwanamke utaulizwa kwa nini umeruhusu hilo likatokea? Maana wewe umewekwa kuwa mlinzi. Kuwa mlinzi. Na ukiwa mlinzi mzuri, chakula hakitaisha ndani kwenu. Kazi nzuri mtapata, maisha yataenda, uchumi utapanda. Kwa nini? Hakuna adui atakayegusa uchumi wenu. Hakuna adui atachezea hela mume wako. Hakuna adui atakayepiga kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Muda.
Sasa mimi nilikuwa naomba kuzungumza mchungaji kwamba hali ya uchumi, uchumi unapokuwa chini, upendo unakuwa upo. Ukija kumkumbatia mwanamke anakuambia mimi bwana napenda kumkumbatia mtoto wangu, yaani kumhagi, nakwambia mimi namhagi mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Pointi iko hivi, labda mimi sina pesa hata kumpeleka mke wangu pale Duluti, sawa. Wakati tuko kwenye maombi tunaendelea kuangalia samaki pale wanavyocheua, sina, sawa. Je, ya kwenda kujenga kule kwa mama mkwe. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna vitu vidogo vidogo, mfano yule Lewis Hamilton ambaye anashiriki mashindano ya Ferrari ya magari. Hivi kuna mwanamke atamkataa yule jamaa? Ngoja, Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule jamaa, kuna jamaa jana anapigana anaitwa Joshua. Kuna mwanamke atamkataa Anthony Joshua? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi wakulima tabu tabu, hakuna upendo. Mimi nilikuwa naomba hili somo, Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naomba hili somo. Unajua wanandoa ambao wamekaa huko, wakati unahubiri wao wako tu amen, lakini wana vitu hawatoi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo masomo kama haya yalitakiwa baadaye Bible study, kwa sababu kila mtu anafunguka kwenye Bible study sana sana, ndio watu wanachuana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tungekuja kuzungumza sehemu kama zile, kwa sababu wakati unazungumza hapa unafanya kama kuhubiri, hao watu wana vitu lakini hawasemi, wao wamebaki tu kushabikia lakini mimi kama Joshua nasema kuna baraza ya wanandoa wapi? Mbona tujaandaliwa baraza kwamba tunapigwa tunapigwa, hatuna pa kukimbilia. Upendo hakuna, upendo hakuna kwenye ndoa. Mchungaji upendo, yaani wakati unazungumza hapa, mimi nasema na maana kwamba mchungaji yeye na mume wake wanapendana, wanapendana, lakini kipato tu hakileti upendo kwenye, kinapokuwa chini hakuna upendo, nakwambia hakuna upendo. Huwezi kuniambia kwamba mtu anadaiwa ada hapo, ada nani Mwanamke anataka mtoto wake alipiwe ada, uje umuage mwambie nakupenda, atakutoa macho.
Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa, ni sawa, ila mimi ninachojua kama kweli umempenda mtu, hela sio tatizo. Yaani kwa mfano wangu mimi mwenyewe, mimi mume wangu sikumpendea hela. Sikumpendea hela kabisa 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 kabisa. Kwa hiyo sikumpendea hela. Nilimpenda akiwa hana kazi. Nilimpenda akiwa hana kazi. Na nilikuwa niko tayari kutoa hela yangu yoyote kwa ajili ya maisha yetu. Mtoto wake ni mtoto wangu, mtoto wangu ni mtoto wake. Kwa hiyo mimi eti nimchukie mume wangu, nishindwe kumwaji kwa sababu hajalipa ada wakati mimi nafanya kazi? No. Ni kwa sababu hatujajua nini maana ya upendo. Tukijua nini maana ya upendo, hivi vitu vitaisha. Mwanamke ukijua nini maana ya upendo, hivi vitu vitaisha. Ukijua kuna mwanamke anapiga magoti asubuhi mpaka jioni apate mume na apati, hautafanya hivyo vitu ndani ya nyumba. Kuna mwanamke analia machozi. Kuna mwanamke mmoja pale kwenye usharika wangu alikuwa amefika miaka 39. Hajawahi olewa. Akapata mume. Akachumbiwa, akachumbiwa, akachumbiwa. Sijui nini kilikuja kutokea huko kwa wakwe. Siku ya harusi amekuja na shela yake pale. Mwanamume hakuja. Hakuonekana kabisa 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 kabisa. Anapigiwa simu anasema wazazi wangu wamekataa nisioe Mchaga. Mwanamke alichanganyikiwa, alienda kushikiwa huko barabarani anakimbia na shela. Kwanza kashakuwa mtu mzima. Halafu amezalilishwa. Ukijua kuna watu kama hao, hutachezea ndoa kabisa. Yaani hautachezea ndoa. Utaishika kama lulu. Kwani hiyo hela unasema ni ya kwako, ni ya kazi gani kama Mungu amekupa watoto alafu unasema eti mume wangu kwa sababu hana kipato mimi mpaka ukalete hela? Hapana. Tujenge upendo wa kusaidiana, kubebeana madhaifu. Hicho ndicho ambacho kitatuvusha kwenye hii maisha tunayoishi. Na ndio maana tuko kwenye semina. Tuko kwenye semina ili tubadilike. Tutoke pale tulipokuwa, tupige hatua nyingine mbele. Tubadilishe yale madhaifu yetu tulionayo kule ndani. Alafu ni kweli hakuna upendo, lakini tunafundishwa na tunajifunza ili tuache sasa tuanze kuwa na upendo. Yaani tunajifunza nini? Ili tuanze kuwa na upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yanatakiwa kwa nini tunasikiliza kwamba tunatakiwa tupewe akili ya kuwapenda wanaume? Tunatakiwa tupewe akili ya kuwapenda wanaume kwa sababu tusipokuwa na akili na upendo wa kweli huku ndani, ndio yale yale kidogo ukikuta amepishana kidogo unamwambia nina kwetu. Ukishamwambia nina kwetu na hana kujibu, tayari amani hakuna, tayari hakuna maelewano tena. Hiyo ndoa inakuwa haina maana tena. Unaanza kwenda kwenu kila siku, unaanza kumsemea mume wako mabaya. Kwa nini? Kwa sababu haujui nini maana ya upendo. Kwa hiyo unapofundishwa nini maana ya upendo, nini maana ya kushika ndoa yako kama mlinzi, ni wakati wako wa kuanza kupiga magoti na kuiombea ndoa yako. Unapopiga magoti na kuiombea ndoa yako, manake hata yale majeraha yaliyoko huko ndani, wanaume wanaona siku hizi hamna upendo, wanawake wanaona hamna upendo, wanaona tunaishi tu ili tuzae, tunaishi tu ili tuonekane tuna wanawake, tuna wanawake, yataisha, itaonekana ndoa ya paradiso. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tu. Vinginevyo ni changamoto, lakini tukikubali, unafundishwa ili wewe uwe mfano wa kwanza kubadilika. Alafu siku moja uje utoe ushuhuda kwa Mungu kwamba mimi kweli ndoa yangu ilikuwa haina amani, ina machungu, nimepita hivi, lakini baada ya kuwafuatilia mafundisho nikachukua hatua ya kile nilichofundishwa, sasa hivi niko hivi. Uwasaidie na wengine wanaoolewa waweze kuwa kama wewe. Uwasaidie na wengine wanaooa wawe kama wewe. Maana yake kama ubadiliki, huna sababu ya hizi semina. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hazipo, hamna sababu. Kama mimi neno halinibadilishi, sina sababu ya kujifunza neno. Kama maombi mimi hayanisaidii, sina sababu ya kuomba. Kwa hiyo tunaomba kwa sababu tunaamini maombi yana nafasi. Tunasoma neno kwa sababu tunajua neno lina nafasi. Tunakumbushana mambo ya muhimu kwa sababu tunajua kwa kukumbushwa huko tutarudi nyuma, tutatafakari. Utajiona hapa nilipo kweli siko sahihi. Alafu unaanza moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila mtu anajijua udhaifu wake. Kila mtu. Hakuna mtu ambaye hajijui. Kila mtu anajua anakomkwaza mwenzake. Kila mtu. Yaani mwanamume anajua na anajua kabisa hapa nimemkosea, lakini anajipa kiburi. Unaona eh?
Anaingiza pole mfumo dume kidogo, basi mwanamke anajua hapa nimekosea, lakini naye anatoa kiburi, kwa mimi si ndio nina hela, unaona hivyo tena leo nimevunja kikoba, ataniambia nini? Kwa hiyo vile vitu ndivyo ambavyo vinaua ndoa zetu. Tukikubali kunyenyekeana kwa upendo wa Kristo, wapendwa, maisha yataenda. Hata tukiweka Bible study, tutaongea tu kwamba mimi na kuna ndoa iko hivi iko hivi, mwingine atasema iko hivi, ingine iko, itaishia hapo. Kule kwenye nyumba ni ngumi hiyo hiyo, na mateke ni hayo hayo. Kinachotakiwa ni kuamua sasa, mimi nahitaji kuona upendo unaozungumzwa kwenye ndoa, nahitaji kuona hii furaha inayozungumzwa kwenye ndoa, nabadilika hapo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Jamani,
Tumeitwa.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, naomba tufanye jambo moja. Bwana asifiwe. Biblia inasema misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Tulipokaa hapa nimegundua kwamba kweli kuna shida kwenye ndoa, ni kubwa sana. Na naomba tufanye kitu fulani. Huu muda ambao tunao hautoshi. Hata hizi kuna sema hata kama itakuwa ni siku 4 bado hazitoshi. Na tumeona mchungaji jinsi ambavyo ametufundisha na kila mtu nafikiri amefurahia. Tulikuwa naomba tufanye jambo moja. Tuombe tutengewe muda wa semina ya ndoa hata kama ni wiki nzima. Sisi tulioko hapa, yani ili rika lije kwenye hiyo semina. Na unapokuja kama mimi nimeeleza shida, nimeona kwa kuna shida afu sijaja na mke wangu, bado inakuwa ni tabu. Sawa, inatakiwa mkisikia hivi msikie wote wawili, kila mmoja asikie upande wake. Mkitoka hapo sasa mnaenda kujadili, ndoa lazima ipone. Bwana asifiwe. Ukisema kuna shida, kuna watu wenye ndoa paradiso hapo duniani. Kuna watu wanaenjoy kwenye ndoa zao. Kwa hiyo usitamani kuwa kama ya mwenzako. Kwa mimi nilikuwa naomba hivi. Naomba tufanye mkakati wa kuwa na semina ya kuomba mchungaji atupe semina ya ndoa na tumwalike mchungaji. Naomba mwalimu Mko. Bwana asifiwe. Naomba mwalimu Mko ulisikie hili na utusaidie kufanyia kazi. Tukubaliane kama itakuwa ni kila jioni tufunge kazi zetu, biashara. Kwa hiyo ukifunga biashara wiki nzima jioni ukaja ili ndoa yako ipone, nafikiri utakuwa umefanya jambo la maana. Kuna raha ambayo Mungu ameikusudia kwenye ndoa, hatujui kwa sababu hatunadharau haya mafundisho. Na kila kitu, kila swali jibu lake liko hapa. Mungu amewapa neema wachungaji kama hao. Wamepita hiyo neema hiyo. Bwana asifiwe. Kwa naomba tufanye mkakati wa kuomba semina ya ndoa ya mfululizo. Muombe mchungaji aje kila siku jioni na tuje na wake zetu na waume zetu tufundishwe, alafu tukachukua hatua tuone kama hatutakuwa na kwenye ndoa sana.
Unaweza, unaweza, unaweza e Mwokozi, unaweza e Mwokozi, unaweza, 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 unaweza e Mwokozi, unaweza e Mwokozi. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako Mungu, ninaachilia wanandoa mikononi mwako. Ninaomba rehema zako e Bwana, samehe kila mmoja ambaye Mungu amefanyika kuwa sababu ya ndoa hiyo kupata maumivu. Rehema na msamaha juu yako. Samehe Bwana, muoshe Bwana, takase kwa damu yako takatifu. Pete na kuanza ukurasa mpya Bwana, ukurasa unaoleta amani, ukurasa unaoleta upendo, ukurasa unaojenga, ukurasa unaoinua tena amani kwenye familia, katika jina la Yesu. Tunaenda kinyume na nguvu za giza zinazotupiwa kwenye ndoa, mapepo ya kila namna yanayotupiwa kwenye ndoa, roho za mafarakano na maugomvi ambazo zinasababishwa na roho ya adui, tunapiga kwa jina la Yesu Kristo. Tunaachilia nguvu yako e Bwana, amani yako kwenye hizo ndoa, upendo wako kwenye hizo ndoa. Oh Mungu, pita, bariki hata vipato vyao, ili Mungu akapate kutunza familia. Bariki kazi za mikono yao Bwana, bariki kuingia kwao na kutoka kwao, walinde Mungu katika ulinzi wako, wape amani inayotoka kwako Bwana, Wape kushikamana e Bwana, wape kupendana e Bwana, wape kuelezana ukweli na hata kusameana katika jina la Yesu Kristo. Tunaamini ya kwamba yote yanawezekana kwako, hakuna aliyewahi kukuomba ukashindwa kufanya. Na hata sisi Bwana tunakabidhi ndoa hizi mikononi mwako. Tunakuomba Bwana ukasikilize changamoto ya kila mmoja na ukamsaidie ili aweze kuona amani katika ndoa. Katika jina la Yesu tumeomba, amen. Endeni jamani.